Vile vijana walikuwa wamesema mambo ya uongozi, na sisi maneno ambayo vijana wamesema ambao wangetaka turekebishe, nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Tumesikia mnasema ya kwamba mungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Kweli si kweli? Mumesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi, na mumesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Kweli si kweli jameni? I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform as much as we can to make sure we align the governance of this country with the interest of the public, including our young people. Vijana pia wametuambia ya kwamba sisi watu wazima wazee tunaonekana kama hatujali nchi hii itakuwa namna gani kesho, na wangetaka turekebishe mambo ingine na pia tuwatafutie nafasi za kazi na ajira za kutosha, ndio wakati tunatoka katika viti na mamlaka na uongozi wakute nchi ambaye iko na uchumi thabiti, ndio pia wawe na nafasi ya kuishi katika nchi nzuri na pia kulea watoto wao. Kwa hivyo vile vile tumesikia maoni hayo, na juzi kulikuwa na mambo ya wananchi kuandamana. Nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya haiwezi hata kamwe kutatiza uhuru wa wananchi kutoa maoni vile wangetaka serikali yao iendeshwe. Serikali ya Kenya vile vile haina shida hata kama maoni ambayo yanatolewa yanatofautiana na serikali, kwa sababu hiyo ni demokrasia. Serikali ya Kenya vile vile haina nia ama uwezo wa kutatiza haki za kibinadamu na uhuru wa wananchi, lakini ile tunasema hatutakubali ni watu kutumia kisingizio za maandamano, kisingizio za kutafuta haki, kuvunja sheria, kuleta vurugu, kuhatarisha usalama na amani ya nchi. Na sisi kama serikali tumesema yale yalitendeka siku ya Jumatano hatutakubali itendeke tena. Afadhali tutumie njia zote ili tuweze kuhifadhi usalama wa taifa na kulinda mwananchi asiumizwe na mwananchi mwingine ati kwa sababu kuliko na maandamano. Na mimi juzi nimeona viongozi wengine wakisherekea yale yalitendeka Jumatano, maafa, dhuluma dhidi ya wakina mama na wasichana, uporaji wa mali binafsi na mali ya umma, uchomaji wa vituo vya polisi na mahakama zetu, magari ya county government, magari ya national government ambayo yamenunuliwa na kodi ya wananchi. Hiyo sio demokrasia, hiyo ni fujo. There is a difference between democracy and anarchy. Democracy ni kujieleza. Democracy ni mtu kusema mimi natofautiana na serikali ama kukosoa serikali, useme hii jambo la ufisadi, hili jambo hatutaki, na kuandamana na kujieleza. Lakini wizi, uporaji, mauaji, unajisi, hiyo ni kuhatarisha usalama wa nchi. Na tumesema kama serikali, kama kulinda maisha na mali ya wananchi itatugharimu umaarufu wetu na kura zetu zipungue, tuko tayari huo umaarufu upungue, hiyo kura ipungue, na sisi tulinde Kenya Isiwe na fujo, kwa sababu tumeona nchi zingine mahali zimeingia wakati zimeingia kwa fujo. Vile vijana walikuwa wamesema mambo ya uongozi, na sisi maneno ambayo vijana wamesema ambao wangetaka turekebishe, nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Tumesikia mnasema ya kwamba mungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Kweli si kweli? Mumesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi, na mumesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Kweli si kweli jameni? I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform as much as we can to make sure we align the governance. Ama nyinyi wananchi mnasemaje? Ni hivyo si hivyo? Kwa hivyo mimi nataka kusema nimeona watu wengine wanasherekea na ni kama yale yalitendeka yaliwafurahisha. Na hili jambo sio tu la wanasiasa. Hili jambo kwa wale ambao wanachochea vurugu, hili jambo ni kubwa kuliko hata hawa wanasiasa mnaona hapa wakiongea. Na tungetaka sasa tujue, kwa sababu sasa iko wazi, wale ambao ni viongozi tunasema Kenya iwe thabiti, iwe salama kwa kila mwananchi, kusiwe na vurugu. Na wengine wanasema hii vurugu ni sawasawa, hii uporaji ni sawasawa, bora wananchi wanajieleza. Kuna mtu Jumatano, na sio mmoja, watu wengi waliamka wakiwa milionea, wakalala wakiwa fukara. Na hii ni mali mtu ametafuta maisha yake yote kutoka akiwa mtoto. Sasa ni mtu mzee, hata hana nguvu. So those who are on the side of anarchy, come out clearly. Some of you expressed yourself before the violent riots of Wednesday. Please express yourself again after what we saw, so that we can know who is on which side. And we are not afraid of anyone. Bora tu tujue unasimama pande gani. Uko katika upande ya nchi thabiti na salama, ama uko katika upande ambao ungetaka nchi yetu ivurugike vile ilivurugika 2007 na vile ilivurugika 1982. The contest now is clear. Some of the politicians have openly owned up to the violence and say they don't mind what happened. But we want everybody else also to declare where they stand. Makanisa yetu, mimi nashukuru makanisa mengi yamekuwa yakiombea amani, mazungumzo, kusikizana na kujaribu kutatua shida za taifa kwa njia ya amani pasipo vita. Na wapongeza makanisa hayo. Lakini kuna viongozi, sitasema ni makanisa, viongozi wachache wa kanisa ambao wanaonekana wanafurahia haya mambo na wanajafanya tu ni mambo ya mzaha ya kawaida, na wanachochea vijana waendelee na hiyo mambo ati mpaka ile mambo yao itatimizwa. Sasa pia wale ambao wako kanisani wako kwa hiyo mrengo watoke wajitangaze tuwajue. Tuko pia na marafiki zetu kutoka nchi za ng'ambo ambazo zimekuwa na misukosuko kama Kenya. Mwezi uliopita kulikuwa na maandamano kule Marekani. Wale waliona runinga mlisikia vile governor wa Florida alisema kuhusu hiyo maandamano. Sitaki kurudia hapo. Watu wa magazeti wanajua vile huyo governor wa Florida alisema kulingana na sheria yao ya pale Florida. Uingereza miezi mitatu iliyopita kulikuwa na vurugu kama hii yetu.
Wale ambao ni watu ya magazeti na wasomi wanajua walifanya nini wale ambao walipanga vurugu ambayo ilileta mauaji na ikasababisha maneno ya watu kupata hasara. Kwa hivyo we don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya, but we cannot step back and leave this country to anarchists and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Kwa hivyo hata nchi zingine ambao wanatuhubiria hapa kwao ni wakali sana. Ikifika mambo ya usalama wa taifa hakuna mjadala. Wanasema sawa, mko na uhuru wa kujieleza, lakini lazima muwe na amani. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Mimi nawashukuru wakazi wa Machakos, wakazi wa Kathiani. Wananchi wengi hawana hatia, wamewekwa katika hii mambo kwa sababu tu ya uchochezi wa watu wawili watatu, wanasiasa, mabalozi wa nchi za kigeni, viongozi wawili watatu wa kanisa. And you know it is simple. We either have a country governed by the rule of law or we have no country. We leave it to goons and guns and criminals to run over us. Na tukubali tu, polisi wanaweza kuwa na makosa. Wale polisi ambao wamefanya makosa, wengine wameshtakiwa, wamepelekwa mbele kwa sababu wametumia ile nguvu ya sheria wamepewa vibaya kuumiza na kuleta maafa. Lakini kazi ya polisi wawili watatu haiwezi sema ati tupige polisi wote Kenya. Wakati unaona polisi ameanza kukimbia akiona mwananchi, ujue nchi inaelekea pabaya, kwa sababu wakora wanaangalia, wakora wanaangalia. So please, let there be no issue. Just let's hear who is on which side and we are ready. Tuko tayari. Wale wafujo mkae pande moja, wale wangetaka nchi yetu iwe salama tukae pande moja. Mambo ya kura ni tofauti. Mambo ya kura itapigwa, wale watapita ndio wataongoza nchi, wale watabaki pia tutakuwa kwa hii nchi na tungetaka ikuwe na amani. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Usisutie uoga hapa, sijui nini itafanyika, sijui nani atakuwa mbunge, nani atakuwa gavana. Kwani sikumekuwa na viongozi wengi walikuwa kwa viti na walitoka, na hakuna kitu ilitokea wakati walitoka. We have a duty to protect the country. That's what matters. Mambo ya kura hiyo itakuja huko mbele na tutaendelea tu namna hiyo. Please. Otherwise, wananchi, sisi hatuna shida. Ukisema tuko na shida ya ufisadi, tuambieni, give us information. Let's demand for action on corrupt people who are stealing money meant for services. But that cannot be an excuse to rob somebody's shop, burn a courtroom. No, those are two different things. Wacha niachie hapo. Sasa rais aliniambia nisalamie watu ya Kathiani. Aliniambia anataka kutembea. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hii program ya kusimama na kina mama na watu ya bodaboda na wanabiashara wadogo wadogo. Kuna watu wanasema tuachane nayo. Tuendelee tusiendelee? Wacha tufanye public participation. Tuendelee tusiendelee? Kwani haina maoko nzebeni mara makuwa tuendelee, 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 tuendelee. Bas, kwa hivyo mimi nataka tu niseme mambo matatu. Kwanza kabisa, mimi niseme ya kwamba nimesikia ile mambo mmesema hapa ya maendeleo. Nikiwa hapa kwa niaba ya serikali, nataka niseme nimesikia vile wananchi wa Kathiani wamesema mambo ya maendeleo. Mumesema ile stima iko hapa haitoshi. Niende niwatafutie pesa zaidi ya stima ndio tuweke stima kila mahali. Niungane nao viongozi wenu, tuende kwa rais, stima iongezwe. Wangapi wananituma niongeze stima ya hapa jameni? Ya pili, Mumesema vijana, vijana oye, vijana oye. Mimi nawapongeza sana kwa sababu siku ile kumekuwa na mambo ya machafuko na kuharibu mali, nyinyi mlikataa hiyo maneno, mukasema mungetaka muambie serikali masuala yenu ile mnataka itekelezwe, na kwa kufanya hivyo mlifanya heshima sana, kwa sababu shida za Kenya haziwezi kumalizwa na fujo na vita na kuharibu mali wa vijana. Kwa hivyo, kwa heshima yenu, kwa heshima ya vijana, ile mambo mmesema mjengewe hii stadium na mletewe Talent Academy, mimi naenda kutafuta hii kiwanja itengenezwe, pesa ya serikali ya kutosha ya kutengeneza hii kiwanda na kuweka shule maalum ya talanta ambayo tutaanzisha hapa Mitaboni. Niende nikatafuta pesa ya kujengea hao vijana kiwanja mzuri ya kuendeleza talanta zao, na pia tujenge shule ya kukuza talanta hapa Mitaboni. Wacha nione wale wananituma niende nikatafute hiyo. Mimi naenda kukazana na hiyo kitu, ndio nikirudi hapa sitaki kuulizwa maswali na vijana. Jambo la kwanza ambalo nimegundua wakati nimekuwa hapa, unajua nimekuwa hii Ukambani sasa for almost one month. Hakuna constituency sijakanyanga. Ya mwisho ile imebaki ni Mwingi Central, na nikitoka hapo naenda hapo. Ama namna gani? Si lazima nitembee kila mahali, ama unataka nikae Nairobi? Nikae Nairobi kwa ofisi? Ama mimi nikae kwa ile kaunti ambayo nilizaliwa na mimi ni deputy rais wa Kenya? So mimi hii Ukambani constituency zenu 23 zote mimi nimekanyanga, nimebakisha moja ya Mwingi Central, na nikitoka hapa naenda huko. Ni kwa sababu other than besides hii project program tuko nayo ya empowerment, we are using this forum also to listen to what the people are saying, how they want government to, what they want government to do for them. So we are listening government, and these forums we are using them also to listen to what the people are saying so that we can change and improve services to the people of Kenya. Mimi nikiwa hapa nimegundua ya kwamba kwa miaka 60 serikali zilizopita sana sana tumekuwa tukiweka pesa ya serikali kusaidia wakulima wa mazao fulani, alafu tunaacha wakulima wa mazao mengine. Umesikia ya kwamba tumepiga hatua fulani kwa mazao kama kahawa, majani chai na maziwa. Lakini hapa Ukambani kwa mfano, iko mimea ama mazao ambayo yanatoka hapa Ukambani ambao kwa muda mrefu serikali haijaangazia na serikali haijaweka pesa ya umma kusaidiana na wakulima wa hizo mazao ili waboreshe maisha yao na wapate pesa zaidi mfukoni kutoka kwa hayo mazao. Huku Ukambani iko nzoo, najua hapa iko kahawa, lakini tuongea Ukambani kwa ujumla. Hapa Kathiani najua iko maneno ya kahawa kidogo na avocado, lakini iko nzoo, iko ndengo, iko mbemba, iko mboso, iko ndoko, iko mazungwa, iko maembe, iko avocado, iko ama namna gani? Sasa mimi nimesema hivi, tumesikizana na hao wajumbe wenu kina Mutuse Kawaya na hao wengine na kina Caleb na Mwalio na hao wengine, tumezunguka nao na ndio wameniambia hii vyakula ambavyo vinatoka hapa Ukambani, lazima tuwe na program ya serikali ya kusaidia wakulima wa Hivyo vyakula vile tunasaidia wakulima wa vyakula vingine katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niitane, Mungu akinijalia, wiki chache hapo mbele, mkutano wa wakulima wa mimea ambazo ni mimea za huku Ukambani.